To my channel. And also press this bell icon.
Bana, ile siku imewadia, Wananchi Day. Niko na warembo wa Young Africans hapa. Bana, mambo vipi kwanza?
Safi.
Naona kila mtu hapa, kuna Maxi, hapa kuna Dube. Dube, hii ina maana gani? Tuanze na wewe hapa kwanza.
Yaani kwa sababu mimi hapa namuona Max anacheza vizuri, ananifurahisha katika moyo wangu, nampenda sana Max. Yes.
Dube hapa vipi?
Oh, lazizi wangu. Furaha yangu. Napenda kumuona. Yaani alivyotoka kule, yaani alinikosha. Yaani na enjoy, na furahi nimekuja kumuona.
Ndio.
Yeah.
Unategemea nini kutokea kwake siku ya leo?
Mazuri, nategemea mazuri kwake hivyo. Yeah.
Bana, wewe kwa nini umeandika Dube pia?
Yaani Dube si. Leo nimemuota.
Umemuota Dube leo?
Nimemuota Dube. Tumekuja, tuna imani naye, tunampenda sana Dube. Tunampenda sana kwa sababu kaona kule naona watu kila tukicheza nao watu wafungi. Kwa kama mtu mfungi inabidi umfuate huko kwa nini alipo. Kwa hiyo sio kwa Dube tu, na wengine nao mashabiki wa Simba ukiona huko uelewi pamekukera, unakuja huko upande wa pili kuna raha.
Mimi nataka kusema umesema kwamba umemuota Dube, umeota nini? Tupe hiyo.
Dube leo nimemwona atafanya mambo makubwa. Leo atafanya maajabu. Atafanya maajabu leo.
Naona hapa dada umeandika Pacome. Vipi Pacome hii?
Mimi namwamini Pacome. Yaani nawaamini wote ila sana sana ni Pacome na Dube. Hata Ziki pia namkubali.
Naona chama bwana.
Hamna, yani leo watajuta kuomba timu ya mechi ya kirafiki.
Bwana, ulishuhudia mechi ya jana ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya APR kutokea pale Rwanda. Show ya kibabe kweli kweli. Uliona ile?
Kusema kweli watani wetu wa jadi wamejitahidi, ila sisi tunaomba tarehe 8 tutawapiga 10. Pamoja na kikosi chao lazima wale 10.
Yaani ile umeona ile mchezaji wao ambao wanasema Ahmed Ally si urefu kuliko goli. Eti wa goli. Hamna kitu. Kakosa penalti. Kwa hiyo mimi naamini hiyo tarehe 8, 20 au 30 tunawapiga Simba kabisa.
Bwana, ile striker mrefu kuliko goli bwana.
Kwa sababu jana tumeona ile mechi APR wenyewe walikuwa wako vizuri. Kwa hiyo ile APR ile ya jana ingecheza na Yanga na hakika tungepiga 20. Ila kwa sababu Simba ni mbovu ndio maana wamepiga 2, lakini hamna kitu tarehe 8.
Bwana Joshua Mtale?
Yes.
Debora Fernandes, umeona?
Hamna kitu, majina tu hayo.
Debora Fernandes.
Utaona leo, utaona leo. Muda utaongea, muda ukifika.
Wanasema
Ukifika. Yule Osta Wasafi si unamjua? Kasema jana walikuwa wanafagia uwanja, leo ndio mechi yenyewe.
Haogopi? Hamuogopi?
Wao ndio hawaogopi. Wao ndio hawaogopi.
Wanasema wamesajili vijana wenye umri mdogo kweli kweli.
Hamna kitu, wanapiga mpira wanadondoka wenyewe. Hamna kitu. Yaani wanapiga mpira anadondoka mwenyewe. Goli analiona chali, hamna kitu. Tarehe 8
leo wakae waangalie mechi ya kiume ipo.
Ndio.
Chochote, lakini tutakuja kuambia uhakika Tanzania ijue kwamba pale Simba hakuna beki wa kumkaba mwana wa mfalme au Jumane Baleke. Tuna mwamba pale anaitwa Jumane Baleke. Pale hakuna beki wa kumkaba. Watu wamepoteza poteza. Watu wamepoteza poteza.
Watu yule mwamba kawafunga Wajerumani, watu wanaocheza ligi kuu ya Bundesliga ya Ujerumani. Yule Jumane Baleke katupia mwamba pale. Katupia. Sasa tunachowaambia tarehe 8 walete timu kwa Mkapa, tuwatafsirie maana ya ubaya ubwela. Tunataka tuwatofasirie, maana wanasema tu ubaya ubwela, ubaya ubwela, hawajui maana yake. Tunataka tarehe 8 walete timu hapa kwa Mkapa, tuwatafsirie nini maana ya ubaya ubwela. Au mnasemaje wanangu?
Wewe uogopi na mpira wa jana bwana?
Mpira wa jana ni wa kawaida sana, ni udhaifu tu wa timu ya APR, kwa sababu ule mpira wa kawaida sana ambacho ukija kuangalia timu kama Azam tu ukiisimika na timu ya APR, APR anakufa goli zaidi ya 4 kabisa, kwa sababu ni timu ya kawaida. Ni timu ambayo tunakuja kusema kama Simba amemfunga goli 2 ya APR, timu ambayo haina manufacture yote, aje aone leo Lady Arrows ambaye ndio bingwa wa Kagame Cup.
Debora Fernandes. Debora Fernandes.
Debora Fernandes tumemuona, lakini sio Debla, brother, sio Debla. Anaitwa Debola. Anaitwa Debola. Sawa, wewe unasema mbele ya Aucho. Aucho ndio kiungo bora East Africa. Sema unachosema. Sawa. Sisi kama mashabiki wa Yanga leo tumeandaa zawadi maalum kwa ajili ya Khalid Aucho, kwa sababu hizi figisu figisu zingine sisi hazituhusu, lakini tunajua shughuli ya Khalid Aucho. Sasa Khalid Aucho na huyo Debola, yani Khalid Aucho mwanaume, Khalid Aucho anaenda kukutana na Debola. Debola kweli? Debola angempeleka huko Simba Queen.
Sio Debora Fernandes.
Ah, ni Debola. Jamaa alificha tu alificha tu maneno. Alikuwa anajaribu kuwapamba watu ambao hawana sifa. Sawa? Ni watu wa kawaida, na ile goli alilofunga ni la kawaida kwa sababu ni goli ambalo mtu yeyote anaweza kufunga. Ndio blaza.
Mnaweza mkavunja rekodi ya Simba Sports Club jana kujaza uwanja full.
Nakwambiaje blaza? Leo tunajaza uwanja full house. Mashabiki wa Yanga ni wengi sana. Ukija kuangalia watu wako nje wa kutosha, wanatafuta tiketi hazipatikani. Mimi mwenyewe nimetoka kuuza tiketi moja niliyoikata ya ziada. Nimeiuza 15,000 ya mzunguko. Kitu ambacho unakuja kuona washabiki wa Yanga wamejaa, wako watafuta tiketi hazipatikani. Tafsiri yake leo tunajaza uwanja hadi watu watakosa sehemu pa kukaa. My brother, tukutane uwanjani.
Bana, kitu gani ambacho unategemea kukiona siku ya leo na hamu kweli kweli kwenye hii Yanga Day?
Kitu kikubwa ambacho nakitamani kwanza ni kuona wachezaji wangu, na nimekuja kuona live. Ndio maana nimesafiri kilomita nyingi za kutosha kutokea mkoani Kigoma mpaka kuja hapa jijini Dar es Salaam Benjamin Mkapa, ili nije nione namna ambavyo chama letu lina upiga mwingi, kwa sababu hii Yanga, my brother, ndugu zangu waandishi wa habari, hii Yanga ni timu tofauti sana. Nawaambia, ndio maana tumesema nyie hamuogopi. Ni neno lenye silabi chache sana, lakini ukubwa wake utaonekana kuanzia leo. Huyu Lady Arrows leo si chini ya goli 4 anakula hapa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukija kuangalia tuna kikosi kipana. Yaani ukija kumwanza tu Diarra, ukisema pale Mdaka Mishale akae pale, huku tu umweke mtoto yule mbichi, mtoto mbichi Nixon Kibabage, huku pembeni tu wakuwekee Yao Kouassi, hapa wakuwekee Koplo na Big Brain Defender, mashine ikae pale, afu hapa tuwaweke watu kina kama kina Shuaboy, tuwaweke kina nanili, kina hawa kina Khalid Aucho, sawa. Huku tukuwekee mashine ya SGR ya ukweli, SGR yenyewe. Kuna SGR, kuna SGR kwanza, ile SGR hatujui ni SGR ya wapi. Sasa hii SGR ndo ya ukweli. Sasa sijui inatokea China, hii ndo SGR yenyewe ipo Max Nzengeli.
Wanasema huogopi na umri wa wachezaji wa klabu ya Simba?
Hapana, kwa sababu ukija kuangalia umri wao ni wa kawaida. Hivi unamuona Debola? Debola mikanya kabisa, yule ni mzee, wanasema eti ya miaka 19. Max Nzengeli, hivi ukimleta Debola, yule mwanamke Debola, ukamweka hapa, ukamweka na Max Nzengeli, nani mzee? Hata kwa macho blaza. Nani mzee? Mzee lazima ujue ni Debola, au wanangu mnasemaje? Debola ni mzee. Debola ni mzee. Kwa sababu
Mmeonaje performance ya timu ya wapinzani wenu jana?
Hapana, kwanza sisi kama wapinzani wetu tumeona kiwango chao ni cha kawaida sana. Na sisi kwanza tuwaambie, tuwape pole sana ndugu zetu. Kitu ambacho walikuwa wanaficha ficha sana kwenye kambi yao, walikuwa wanaficha ficha matukio. Kumbe walikuwa wanadhihirisha timu yao bado inajitafuta, na kitu hicho kimeonekana jana. Wewe timu kubwa unapoteza pasi mbele ya mwamba wa Ouagadougou, unapoteza pasi kweli? Ni chuma. Yaani kila kosa ni goli.
Kwa hiyo mimi ninavyowaambia wapinzani wetu tuwape pole, waendelee, wawe na uvumilivu mpana, wajitafute for next year. Labda wanaweza kufanya vitu vingi. Au mnasemaje? Hii Yanga wewe uogopi?
Tajiri, lakini umemwona jana tajiri anatambulisha mpaka familia yake. Tajiri umemwona jana?
Tajiri yule, tajiri ni mbwembwe. Sasa hivi tunakwambia Mo Dewji muda si mrefu atatoroka.